Haleluya.
Amina.
Kuharibu vikwazo vya adui. Kazi kubwa ya shetani anayoifanya kwa watu kila siku ni kutaka kuwaangusha katika imani zao.
Amen.
Hivyo anatumia njia za vikwazo ama majaribu, na vikwazo hivyo vipo vya aina nyingi katika maisha ya watu.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Kuna watu wanapitia vikwazo vinavyoweza kuwa ni njia ya magonjwa au shida mbalimbali, mafarakano baina ya watu na watu waliowazunguka, ili tu waione imani ya kumtumikia Yesu si nzuri.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Na vikwazo vingine huja kwa kupitia nguvu za giza, nguvu za kimizimu.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya. Hii vyote ni njia ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya kukuumiza, kwa ajili ya kukusababisha ndani ya moyo wako uone kama Mungu hayupo.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Kuna watu wanapata vikwazo katika huduma au katika biashara wanazozifanya, lakini leo maandiko yanatuambia makwazo hayana budi kuja, ila ole wake ayaletae, ole wake ayasababishaye.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Yule anayesababisha makwazo ndiyo ana shida, ndiyo vita itahamia kwake, ndiyo laana itampata yeye.
Amen. Amina. Kabisa. Amen.
Usije ukaacha kazi kwa sababu ya anayekuletea makwazo.
Amina. Ndiyo.
Usije ukaacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya anayekuletea makwazo.
Amen. Amina.
Usije ukaacha biashara kwa sababu ya huyo mfanyabiashara mwenzako ambaye anakuletea makwazo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Maandiko yanasema yapo, hayana budi kuja, ila ole wake yule atakayeyaleta.
Amen. Kabisa. Ole wako. Amen.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Hauwezi kuishi duniani pasipo makwazo.
Ndio. Amina.
Hata Yesu anawaambia wanafunzi wake, msikwazike, msiache kunifuata kwa sababu ya makwazo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Wanafunzi wake walikutana na makwazo, wakadhihakiwa, wakadharaulika, wakatukanwa, wakarudi kwa Yesu wamenyong'onyea.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Yesu akawaona ndani ya mioyo yao yapo makwazo, na makwazo yale yalitaka kuwaangusha kiimani, lakini akawaambia, sikilizeni, hakuna mtakapojificha makwazo yasije, hakuna mtakapoenda makwazo yasitokee, lakini yule atakayeyasababisha, ole utampata, ole utamtokea.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Ndio. Kabisa. Amen. Amina. Ndio. Amina. Ole wake.
Na mimi leo najua yako makwazo ndani yako.
Amen.
Wakati mwingine hata wakati wa kuomba hapa kuna mtu alishakukwaza.
Kweli. Amen. Amina.
Inawezekana ni mtumishi, inawezekana ni mwanakwaya, inawezekana ni mzee wa Kristo, lakini ole wake, usije ukaanguka kwenye imani yako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ongeza bidii ya kuendelea kumuomba Mungu, lakini ole ya huyo aliyeyaleta.
Amen. Amina. Amina. Makofi kanisa na vigelegele kwa Yesu.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Shetani anatumia wanadamu kwa ajili ya kuleta vikwazo.
Amen. Kabisa.
Hawezi kuja kama upepo.
Amen.
Lazima amtumie mtumishi mwenzako, lazima amtumie mwanakwaya mwenzako, lazima amtumie muumini mwenzako, lazima amtumie rafiki yako au ndugu yako ili kukuletea makwazo.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Usije ukadhani atakaye kukwaza ni mtu kutoka mbali.
Amen. Kabisa.
Atakayeleta makwazo ni mtu wa karibu yako, ila si yeye, ni yule shetani ambaye ni adui amekaa kwake.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina.
Leo ndio tunataka tushughulike na huyo adui ambaye anakusababishia kila wakati unakwazika.
Leo. Amen. Amina.
Wakati mwingine unajifungia chumbani, unakuwa na kilio, unakuwa na maumivu.
Ndio. Amina. Amen.
Hata unapoingia mbele za Bwana roho yako imejaa uchungu.
Amina. Amen.
Ukiomba hakuna matokeo. Ni lazima hayo huo uchungu uondoke na makwazo ya kuachie ili ukamuone Mungu katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina.